For decades in African culture, divorce was the line you didn't cross. It was a mark of shame, weakness, even failure. It simply wasn't an option. But today, it's becoming more accepted. Now, some say that's progress, a sign of freedom, of self-love. But others say today's generation has lost the value of commitment. So tonight on Head-to-Head, we ask, divorce, once taboo, is now normal. Is that progress or a problem? Let's go head to head.
The internet is exploding right now as Kenyan socialite Vera Sidika throws a lavish divorce party. Yes, you heard right.
Join us for the ultimate divorce party. All the divorcees and singles are most welcome. We tried, but it didn't work, so we are free at last.
Mother-in-laws, yeah, they're also causes. They also cause divorce. Because once your mother-in-law doesn't like you and constantly tell your husband that, oh, I don't like her, I don't like her, she's lazy, she doesn't do this, she doesn't do that. At the end of it, it will lead to divorce or separation of the couple. What is a lot of things, but that's... So this is so important. If a woman is barren, or both of them, mostly they don't know the cause who is barren, but they will blame it to a woman until they prove with several women that the man doesn't give birth or the man is barren. So if a woman is barren or the man is barren, they'll just go look for another partner.
The first thing when you're getting divorced, the first thing that happens is, as all humans do, is blame your partner, the person you're divorcing with. But if you allow yourself to go through grief the right way, which means going through therapy, having the right conversations, crying, you quickly then shift from blaming your partner, and then you put yourself on the seat and you call out your own BS, and you're like, I failed in this and this and this and this and this.
Crying.
I need to improve on this, this and this and this and this.
Divorce siku hizi watu wanaichukulia kama kuomoka. Hakuna haja ya kiatu ikufinye na unavaa tu kiatu. Siwezi kuvumilia bwana. Kama wewe umenichokesha, umenichokesha. Nikishakupea chances ukashindwa kuchukua hizo chances, ikikutosha imetosha.
Wajua hata kitambo muoane unapata mumejuana kwa muda, lakini siku hizi unapata mnajuana wiki moja mumeoana. Si hiyo inamaanisha mimi sijakujua vile yaani hatujajuana kwa muda. Sasa hiyo ndio nafikiria hiyo ndio inasababisha sana. Kama wakati wangu kitambo nioane na bibi yangu nilimjua kama miaka 2 ndio nimuoe, na sasa tuko na 14 years hatujaachana. Unaona, nafikiria hiyo ndio jambo kubwa.
Kitambo mzee alikuwa anaoa, anapata kazi huku town na anafanya kazi town, anaweka bibi nyumbani pale, bibi anachunga ng'ombe, bibi analima, analea watoto. Lakini siku hizi watoto wa wasichana wa siku hizi ama vijana wa siku hizi tunaoa, lakini hapo kwa kuoa hapo mwanamke hataki kwenda nyumbani, nakwambia nikienda nyumbani naenda na wewe. Hata akiapa town, wewe unaenda kazi, narudi mambo imeharibika. Ndio maana siku hizi unasikia Gen Z anasema kuna kugongewa.
Nakumbuka kitambo yangu nyanya yangu alikuwa anapigwa, anakimbia, analala, hakuwa anaenda kwao, anakimbia analala kwa jirani, kesho asubuhi anarudi kwake. Lakini sasa nikijaribu kugusa kidogo, sana sana hawa warembo wetu wenye wamebarikiwa na sura, ukimgusa kidogo anaenda na anaangalia sura yake kwa kioo, anasema bado naweza pata mwingine, anajipatia shughuli.
Ndoa ilikuwa inaheshimiwa kabisa. Ehe. Lakini wakati kama huu watu pengine masomo saa zingine inaweza kuwa inachangia, na vile pengine wengine wanaingia kwa ndoa kama hawajakomaa. Kwa hivyo mambo mingi ni kama hiyo ya mtu kutokomaa katika ndoa, ndio hivyo unaona mambo ya aibu aibu ama watu kutowajibika ndio unaona inachangia katika, na hii mambo inaitwa usherati imefanya ndoa kuingia doa.
Marriage ya siku hizi pia ni leta upe, kama hauna kaa kando, ama nilikuwa nayo sahii sina. Sasa wewe songa mbele, wewe rudi nyuma.
Siku hizi unapata kuna mtu ambaye unaona life yake iko danger.
Na kwa kusema kweli, kama unaona life yako iko danger, unaweza kutafuta ushauri. Ukishauriwa, ukiona iko sawa, unatoka, lakini mimi siwezi kuambia utoke.
Wazazi wengi, pasenti kubwa, hawawajibiki, hawaambii mtoto msichana. Wengi wameacha majukumu yao. Kwa hivyo mambo ya ndoa wengine wameona si muhimu na